Serikali za mtaa ni mtu na mtuwe, tunafahamiana. Kwa hiyo si tutakuja hapa sijui tutaleta kiongozi gani apige kampeni nzuri, asema huyu si tunamjua. Kwa hiyo kama hukufanya mikutano, kama hukusikiliza kero za watu, kama hukushughulika na utatuzi wa kero za watu, ukweli tena utusamehe, maana hakuna namna nyingine. Hatuwezi kukurudisha mtu ambaye hukuwasaidia watu kipindi chote cha miaka 5. Tutakuwa tunafanya mauaji ya chama chetu cha Mapinduzi.
Kwanza tujitahidi kuheshimiana sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini tushikamane na umoja, lakini tuyatumie madaraka tuliopewa kwa mujibu wa vile tulivyopewa, na kila aliyepewa cheo chake anatakiwa akitumie cheo chake kama inavyostahiki. Tusitafute vyeo kwa sababu ya kutengeneza CV. Mtu mmoja anakuja na kuambia, bana, mimi nimekitumikia sana hichi chama. Ehe, nilikuwa katibu utawi, nikawa katibu kata, nikawa sijui mjumbe wa nini, nikawa sijui mwenezi. Haya, katika hivyo unakuta hata kiberiti chama ikupata kiberiti kutokana na yeye. Yaani nimekitumia chama kuwa na vyeo vingi, lakini msaada hakuna, au sio? Ndio maana hawa wazee walikuja na ile slogan ya nafasi moja mtu mmoja, kwamba uweze kukitumikia kile cheo chako ipasavyo.
Leo ukikasirika kwa sababu umeshindwa ni makosa. Vijana tuwe wavumilivu, tusiwe na haraka na madaraka. Huyu ni rafiki yangu na ninampigia simu kila wakati. Mbona sijaenda kumwambia nataka ukatibu wa wilaya? Mbona sijamwambia nataka ukatibu wa vijana? Ataniteua mwenyewe kwa ridhaa yake.
Ombi letu ni, ndugu mgeni rasmi, tuwape kipaumbele wanafunzi makada wa Chama cha Mapinduzi wanaomaliza vyuoni, pia kwa kuwa wengi hapa tayari ni watumishi, basi hata wapande madaraja yao. Tatizo la mikopo kwa wanafunzi wengi wanashindwa kumaliza masomo yao na wengine wanashindwa kusoma kabisa kwa sababu ya kushindwa kugharimia elimu ya vyuo. Tunaomba serikali yetu tukufu iongeze bajeti ya mikopo kwa wanafunzi, aidha kufikia vyuo vya elimu ya juu kutoa elimu bure kama ambavyo ipo kwa sekondari.
Nchi ni yetu, ina fursa nyingi, na tukizishika hawa Wachina na wengine wadogo wadogo wanaokuja kufanya kazi zetu zile ndogo ndogo zile hata za kufagia hawatapata nafasi. Tujitahidi. Kwa hiyo nimechukua nafasi hii kwa kweli kumpongeza, amenigusa, na mheshimiwa mgeni rasmi naomba nishiriki katika kumsaidia kama ifuatavyo. Kwanza, akipata chuo ambacho anataka kwenda kusoma degree, mimi nitaanza wa kwanza kumlipia mwaka wa kwanza. Lakini kwa kipaji alichonacho ningeshauri akiendelee. Na nikuombe mheshimiwa mgeni rasmi, wewe najua una nguvu na hii ndio eneo lako. Tunakwenda kwenye uchaguzi, tumpe fursa atuwekee mambo yale ya hema hema. Na ukifanya hivyo katika maandalizi ya mashairi na nyimbo mbalimbali za chama, nitakuchangia milioni 2 ili ufanye hiyo.
Shukuru Manani siku hii kufikia. Karibu sana wageni, wito mmeitikia. Mjisikie amani, upepo unanukia. Karibuni wanachama, Chama cha Mapinduzi. Karibu kaka Bolizozo wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!